Wangu, hivi kweli ni haki? Kila siku mke wangu anazungumza na wewe jambo moja tu. Hebu unapokwenda kuoga mke wangu, jaribu kujistiri. Hii nyumba tukai watu wawili, tuko wengi sana katika hii nyumba. Kuna watoto wadogo humu, kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume, na wengine hao hao wanaume naozungumzia ni mabachela. Sasa wewe unapotoka kuoga ukiwa katika hali hii mke wangu, hivi kweli ni sawa?
Oh, Upendo.
No.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Uko poa wewe?
Ah, mimi nashukuru niko poa. Karibu.
Ah, Diata.
Ndio.
Mi leo nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unikopeshe unga nusu, nyanya za 200 na bamia la 200. Mume wangu akirudi tu nitakuletea pesa yako.
Unajua Upendo, kuna kitu kimoja hujakielewa. Sawa. Yaani wewe sio mwanamke wa kuja kukopa, kutokulipa, kukopa, kutokulipa. Sawa. Na unajua dhamira yangu kwako wewe. Nakupenda. Na kama ungekuwa umenikubali, hizi kukopa hizi zisingewepo. Wewe ni mtu tu akuja unachukua, unaenda kufanya mambo mengine. Ila sema wewe unang'ang'ania sana yule Msukuma yani. Alafu hana chochote, sijui anakupa nini. Anakufuja. Hivi huoni wewe kama anakurudisha zamani?
Diata, sikuja kwa nia mbaya, ila umehitaji iwe nia mbaya katika maisha yangu. Ukimzungumzia vibaya mume wangu umenikosea. Sawa? Nipo tayari kulala na njaa, nipo tayari kushinda na njaa kwa ajili ya mume wangu. Ninachokijua mimi nampenda mume wangu, wala siwezi kufanya huo upuuzi unaotaka wewe. Sawa? Kama imeshindikana, asante. Sawa?
Upendo.
Mke wangu, hivi kweli ni haki? Kila siku mke wangu anazungumza na wewe jambo moja tu. Hebu unapokwenda kuoga mke wangu, jaribu kujistiri. Hii nyumba tukai watu wawili, tuko wengi sana katika hii nyumba. Kuna watoto wadogo humu, kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume, na wengine hao hao wanaume naozungumzia ni mabachela. Sasa wewe unapotoka kuoga ukiwa katika hali hii mke wangu, hivi kweli ni sawa? Wewe ni mtoto wa kike, alafu wewe ni mtu mzima. Mume wako ninapoongea kitu, basi jaribu kunielewa mke wangu. Hivi kila siku naongea, kila siku inaoshuka kutoka kwa Mungu naongea na wewe. Kwa nini usijistiri mke wangu? Haya, kukaa hivyo uchi unapata faida gani sasa? Na kila siku nazungumza na wewe. Haya mambo mpaka lini mke wangu? Kwa nini hutaki kunielewa mimi? Basi jaribu kuwa mwelewa.
Kelele. Kwani mimi niko uchi hapa? Yaani shida iko wapi? Mimi nikitoka nataka niende kuoga na mabaibui na manini niende nikaoge chooni ndio unavyotaka wewe? Nitoke na mabaibui nikaoge chooni. Si nimeenda chooni kuoga. Shida ni nini?
Lakini mke wangu, hii nyumba kuna watoto wa kiume. Hivi mathalani wamekaa pale, wewe unatoka bafuni au unaenda bafuni, kanga au kitenge kikakudondoka bahati mbaya, unafikiri kuna nini tena hapo?
Umeshasema bahati mbaya. Kwani cha ajabu ni nini? Yaani wewe imenidondoka nguo mtu kaona shida nini? Kuna ajabu gani? Yaani mimi na kitu gani cha ajabu mtu akikiona? Wewe si unaona kila siku wenzio wakiona kuna shida gani?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Salama, habari za hapa?
Nashukuru za utokako.
Tunashukuru amani.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana. Sasa mama,
Wewe mwanangu.
mimi nilikuwa na shida kidogo.
Niambie mwanangu.
Mimi naomba unisaidie. Nilikuwa nina shida na mboga. Ni kama unavyojua kwenye mazingira yetu haya kidogo tunazitafuta kwa shida shilingi. Nilijaribu kupambana kule nitokako kwenye shughuli zetu za kuokota makopo, lakini bahati mbaya sijaambulia chochote. Bosi wangu aliniambia kwamba yani pesa nitaichukua kesho asubuhi kama nitajazia mzigo ufike kiwango anachokihitaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie katika hapo, kama kuna mboga chochote, maana kuna ugali ulibakia jana, nikaona kwamba utanisaidia niende kwa mama nikaombe chochote, anaweza akanisaidia.
Mwanangu haina shida. Wewe ni mwanangu kama alivyo Kasimu. Hilo nimekuelewa, ila sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Napenda sana maisha ambayo unaishi wewe na mkeo. Nataka na mwanangu Kasimu naye na mkewe waishi hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naombi kama uko tayari unisaidie kuongea na Kasimu ili naye awe aishi kama ambavyo unaishi wewe na mkeo. Maana maisha ya Kasimu na mke wake sio mazuri. Kwa hiyo ombi langu ndio hilo, unisaidie.
Lile sio wazo baya mama, lakini sasa nafikiria namna ya kuweza kumfikishia Kasimu. Kutokana na Kasimu, sidhani kama nikimfikishia ujumbe wowote ule wa kuhusu kubadilisha maisha aishi kama wengine wanavyoishi, sidhani kama ataweza kunielewa, kwa sababu anapenda kumsikiliza mke wake sana, na yeye mwenyewe ukimwambia kitu chochote au yani kinachohusiana na mke wake mnagombana pale pale. Kwa hapo mama, labda tungejaribu kutafuta solution nyingine ambayo inaweza ikasapoti ili tukamfikishia kaka yangu yule. Ni wazo tu zuri sana, lakini kwa hapa kwa mimi kama mimi takuwa sina uwezo nalo, lakini tujitahidi tujaribu kuangalia.
Ujumbe. Sawa mwanangu, haina shida.
Lakini samahani mama kama
Hamna, usijali. Napenda tu mazingira yawe na mke wako. Nilipenda sana Kasimu abadilike, awe kama nyinyi. Ila haina shida kwa sababu mmenitajia nani malalamiko hapa. Ngoja nilikuwa na 2000 hapa kalibaki, ukapate walau mboga na mambo mengine. Na jioni kama mazingira yatakubana, uniambie mapema ili niwahesabie chakula cha jioni.
basi nisema asante sana mama.
Karibu kabisa.
Basi mi wache nikuache nikaendelee kwanza na ratiba, nikanunue mboga nipeleke ili tupate kujikimu kwa mchana huu.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Karibu, msalimie mama.
Brother, kwanza samahani kwa kupotezea muda wako. Ila kuna jambo ambalo linanisumbua sana akili yangu. Hivi huyu mwanamke umechaguliwa au umemchagua mwenyewe? Maana kuna vitu ambavyo anavifanya haistahili. Ukiangalia ni mwanamke ambaye ameshaolewa na mume wake tayari. Namaanisha, nakumbuka pale ile siku pale ambayo ulikuwa unamgomea pale. Maana katoka ndani na kanga moja, anakwenda msalani, anatoka nje bila kuhofia, bila kujali kwamba atamkuta nani nje au atamkuta mtoto kijana. Hivi kweli ni haki? Na ukiangalia yeye ni mke wa mtu, sawa, wewe unamuelekeza, unapambana kama mwanaume ndani ya nyumba kumrudisha mke wako katika hali ambaye wewe unaipenda na kama mwanamke ambaye mwenye kujiheshimu, lakini anaonyesha kwamba hajali, hakusikilizi. Na ukiangalia humu ndani tunaishi wapangaji wengi sana, wapo watoto wadogo, wapo wanaume ambao hawana wanawake, na yeye anapita na kanga moja. Unajua mke wako unampenda sana, lakini haonyeshi kujali. Yaani hajui thamani ya mwanaume ndani ya nyumba ni nini. Mimi namuona mpumbavu sana, kwa sababu angekuwa anajali na kujua mimi na mwanaume ndani, asingefanya ambayo anafanya. Anafanya mambo ya kipumbavu sana.
Wewe, nakuheshimu ndugu yangu. Tena tuheshimiane. We jamaa, we mkaka, we baba, nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Haijawahi kutokea hata siku moja mke wako mimi nikamwambia ni mpumbavu. Wewe unadiriki vipi kumuita mke wangu mimi mpumbavu? Bro, unajua nakuheshimu eh? Lakini hauheshimu heshima ninayokupa. Hivi utajisikiaje mimi mke wako nikamwambia ni mpumbavu? Sikiliza blaza. Kama neno la mpumbavu linampendeza mtu, kamwite baba yako na mama yako. Sasa siku nyingine ukirudia kumuita mke wangu mpumbavu, mimi namuelekeza. Tena namwambia kabisa unamuita mpumbavu. Afu moto utakaowashiwa, mimi ndo wa kwanza kushika kiberiti. Tunakuwashia moto. Hilo 9 10. Kama unaona nakutania, muite tena mpumbavu. Yuko hapo? Shenzi wewe. Mke wangu mimi sio mpumbavu, naomba ukome. Ebo?
Uwe na siku njema.
Mwana mjalana usiokula ukashiba wewe. Kamwite mkeo basi mpumbavu.
मोहब्बत की हदों से हम चलो अभी निखर जाए, पसारी डाली किरणों में हम न दुनिया को न सल्ला है। चुपके से दिल धड़कनों की सदा, धड़कनों की सदा। मैं आशिक हूँ दीवाना है, कोई गम मुझको समझा है, नहीं है हो नहीं सकता लिया बिना है। तुझे भूलने से पहले मेरी जान चली जाए, तुझे भूलने से पहले मेरी जान चली जाए, मेरी जान चली जाए, मेरी जान चली जाए, ओ मेरी जान चली जाए, मेरी जान चली जाए।
Karibu.
Beni, hivi wewe unajisaulisha kabisa kwamba ulichokula leo umetafuta jana, si ndio? Umeamua kabisa yani wewe mwenyewe kuweka pause leo. Bila kujua baadaye unakula nini, au kwa sababu mlo wa sasa hivi umepita. Alafu baadaye mnakuja mnalalamika maisha magumu. Hamtaki kazi. Ila rafiki yangu nikwambie kitu kimoja. Ulichowahi wewe ni kumpata huyu msichana. Huyu msichana ni mzuri na mvumilivu. Tofauti na hapo, wewe rafiki yangu na maisha magumu. Ila sawa, huenda ndo maisha ambayo wewe mwenyewe umeyachagua. Una kazi au kupumzika kwako leo ndo kazi ya leo kutwa? Sawa. Pale ofisini pangu pale ninapokaanga viazi kuna magunia ya uchafu kama matatu hivi. Na hapa pana shilingi 2000. Nataka chapu kayatoe, mambo mengine yaendelee.
Bosi, mimi naomba uongeze shilingi 1,000 tu ili iwe hata 3,000. Mimi nitaifanya kazi yako.
Yaani hivi unajua kwamba mimi mambo yangu mengi nimeacha kule. Mpaka nakuja kwako kuja kukufikishia hili. Nataka upate chochote kitu ili ule naye wewe mwanangu. Sawa? Sio kwamba hamna watu wa kufanya hizo kazi. Sawa? Wewe ni 3,000 ambayo unaitaka. Tusubiri kazi yako. Nitafute mtu afu muongezee hiyo buku. Kazi yangu mimi nimesema kwa herufi kubwa, shilingi 2,000. Njoo utoe, haiwezekaniki, basi mimi naondoka.
Sikupangii bosi, lakini tunaangalia na ugumu wa kazi. Kazi ile ni ngumu sana kupeleka jalalani kule na ukiangalia kule ni mbali. Kwa hiyo shilingi 1,000 tu nakuomba uongeze.
Kazi ni nyepesi, ni nyepesi kabisa, hamna hata ugumu wowote. Ila wewe leo itakuwa umeamua kupumzika. Kwa heri bwana.
Bosi, basi mimi nitaifanya.
Changamka basi.
Mke wangu, umeshindaje?
Kwema.
Mbona kinyonge namna hiyo? Kuna shida kwani?
Basi mimi mama yako nimemkosea nini?
Mimi sikuwepo wakati mnakoseana. Kwa hiyo sijui chochote.
Mimi namkosea nini mama yako? Mbona achoki kunitafutia visa? Yaani kila siku mimi mama yako namkosea nini?
Mke wangu, mimi sikuwepo, ndo kwanza narudi sasa hivi. Mbona swali unaloniuliza kama unanionea?
Mimi nimetoka zangu na rafiki yangu napita. Umeelewa, nimepita mpaka nyumbani kwa mama, nakutana naye njiani. Yaani nakaribia nyumbani kwa mama pale. Na ningepita nimsalimie, lakini nakutana naye njiani. Nilipokutana naye Anaanza kunitukana mbele ya watu, ananikashfu, sijui umevaa nguo fupi, sijui umevaa nguo za ajabu, malaya, sijui unacheza na huyu hajaolewa na kufundisha hivi na hivi. Mavitu kibao na yani kaongea vitu vingi vingi vingi. Mimi nimemkosea nini mamako?
Hivi mke wangu, unachokiongea ni cha kweli? Yaani unamaanisha mamangu mimi akutukane wewe?
Kwa mimi namsingizia mamako.
Sijasema wewe.
Unaona mimi namsingizia mamako.
Sasa mke wangu, mimi sioni sababu ya kukasirika. Unajua usichokijua mke wangu, wewe ukitukanwa na mimi ndio nafikiri wewe utaumia sana, sio mtu mwingine. Anyway, mimi ndo mume wako. Nikikutukana mimi ndo inauma zaidi, lakini hao wengine achana nao. Ila acha mimi nipumzike kidogo.
Si unaona? Upumzike tena. Mimi nakwambia mama yako amenitukana, wewe unasema upumzike. Sawa, si sio wewe hujatukana wewe, nenda kapumzike.
Mke wangu, mimi nimechoka, najua nimetoka kazini sijapumzika. Ndio maana nataka nipumzike kidogo, kisha nitakwenda kuongea naye. Kwani shida iko wapi?
Shida iko wapi? Huoni shida iko wapi? Shida mimi nimetukanwa Kasimu, mimi mama yako kanitukana, hiyo ndo shida. Yaani unauliza kabisa shida iko wapi na nimekwambia shida nimetukanwa na mamako.